Halo, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kutupa nafasi hii ya kipekee na kwenda kushiriki nawe neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 51. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 51. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Narudia, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Maneno haya aliyasema Yesu Kristo mwenyewe akiutangazia ulimwengu au akiueleza ulimwengu kwa habari ya chakula cha uzima. Kwa sababu katika ulimwengu huu kuna vyakula vya aina nyingi. Mungu alitengeneza aina nyingi za vyakula kwa ajili ya viumbe vyenye mwili. Lakini sasa katika hiki chakula tunaona kuwa uzima kwa ajili ya ulimwengu wote. Lakini chakula cha kawaida tunaona kinamsaidia tu mwanadamu ili aendelee kuishi au kujenga afya yake. Kwa hiyo mada hii, Yesu ni chakula cha uzima. Maneno haya aliyasema Yesu Kristo mwenyewe ulimwenguni, akiutangazia ulimwengu wote, mataifa yote, watu wa lugha zote, watu wa kabila zote, watu wa kila kona, kila mahali alipo mwanadamu mwenye mwili. Yesu akatangaza, maana akasema yeye ni chakula cha uzima kinachotosheleza ulimwengu wote. Wanadamu leo wanaweza kuishi kwa bajeti, wakaishi kwa kukadiria chakula, lakini Yesu bajeti yake yote, yeye ni chakula cha ulimwengu wote. Anatosheleza mataifa yote, anakidhi watu wote, anawahudumia wote. Ndio maana anasema ndimi chakula chenye uzima. Kwanza ni chakula ambacho kimeshuka kutoka mbinguni ili mtu akila aishi milele au ataishi milele. Akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula hicho anachokitoa au alichokitoa Yesu ni mwili wake kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tunajifunza habari ya chakula. Yesu ni chakula cha uzima kinachotia afya ya kiroho, kinachotia afya ya kimwili, kinachotia afya katika nafsi. Yaani Yesu ni mlo kamili ambaye ana vitamini zote za kiroho, ana protini zote. Neno lake ni chakula cha uzima. Wakati Yesu anasema maneno haya duniani, tujue na kuelewa kwamba mwanadamu ameumbwa kwa namna mbili. Ameumbwa kiroho na ameumbwa kimwili. Na ili mtu aendelee kuishi anahitaji chakula cha kimwili na chakula cha kiroho. Chakula cha kimwili ni kwa ajili ya kimwili na chakula cha kiroho ni kwa ajili ya kiroho. Chakula cha kimwili hakitupi au hakimpi mtu kuwa hai kiroho, au chenyewe tu kinajenga mwili, lakini mtu ale mlo kamili ndipo anaweza akapata protini kamili na akawa kamili. Lakini chakula cha kimwili hakitupi kuwa hai kiroho, hakitupi kuwa wazima kiroho, hapana. Chenyewe kinahusika, kinadili na mwili peke yake. Yesu ni mlo kamili wa kiroho, chakula cha kiroho kupitia neno lake.
Ndio maana neno la Mungu linasema mtu akila chakula hicho, kwa tunatakiwa kuishi ili kwamba tuishi milele, ili kwamba tuwe wazima kiroho, ili kwamba tuwe wazima na afya njema. Tumfahamu Mungu, tumjue Mungu wa kweli, wala si vinginevyo, wala sio miungu mingine. Tumjue Mungu wa kweli. Tunahitaji chakula cha kiroho. Kwa sababu katika Zaburi 119 ule mstari wa 105 neno la Mungu linasema, neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia yetu. Kwa tunapokula neno la Mungu linatumulikia, linatuongoza. Unaona? Ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Kwa Yesu amekuja awe chakula cha uzima wa ulimwengu, uzima wa sasa na ule uzima ujao na ule uzima wa baadaye. Ndio maana tunatakiwa kulisoma neno la Mungu, tunatakiwa kuhudhuria ibada, tunatakiwa kutufundishwe maneno ya Mungu. Yesu akasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Leo watu wengi wanaishi maisha ya lugha gongana, wanaishi maisha mara amekosea, mara amekaa sawa, wanaishi maisha ya kusuasua kwa sababu ya kutokuwa na neno la Mungu ndani yao ambalo linaweza likawamulikia, ambalo linaweza likawa mwanga wa njia ya kila mmoja. Kwa ndio maana utakuta mtu anaishi, wengine mpaka wanakuwa wavivu hata wakwenda kwenye nyumba za ibada, wanakuwa wavivu kwenda kuabudu. Unaona, kwa njia hiyo wanajikuta wana upungufu wa chakula bora, wana upungufu wa chakula cha kiroho, wana utapiamlo ule wa kiroho, ule ukupungukiwa chakula kile cha kiroho. Kwa hiyo wanajikuta maisha yao ya kiroho hayako kamili kama Mungu anavyotaka. Unaona? Ndio maana kuna watu hawapendi kwenda kwenye nyumba za ibada kanisani ili walishe roho zao. Kwa hiyo wanajikuta wamepungukiwa sana na ufahamu wa kiroho wa kumjua Mungu. Kwa sababu kinachotufanya tumjue Mungu au tuwekwe kwenye kweli yote ni neno la Mungu. Tutaifahamu kweli, tutaijua kweli, na hiyo kweli itatuweka huru. Ndio maana kupata ukweli inakuwa ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo penda kwenda kanisani, penda kufundishwa, penda kulishwa kiroho. Unapokwenda kanisani ni kwa faida yako, wala sio kwa faida ya mtu mwingine. Usiwe kwenda kuabudu mbadala au badala ya mtu mwingine ndio unakwenda kuabudu, au unakwenda kuomba badala ya mtu mwingine. Hapana. Kila mtu anakwenda kumwabudu Mungu kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema yeye ameshuka duniani awe chakula cha uzima. Yesu ni chakula, wapendwa. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Amejifunua kupitia neno lake ili tujifunze tabia zake, tujifunze jinsi alivyo, tumwelewe alivyo yeye Mungu wa kweli. Unaona? Kumbuka kwanza, Yesu ni mti wa uzima. Alikuja awe chakula cha uzima, autosheleze ulimwengu wote. Ndio maana yeye ni mti wa uzima. Asili ya uzima wote ni kwa Mungu. Asili ya uponyaji wote ni kwa Mungu. Asili ya mtu kuishi milele, kuishi maisha marefu ni kwa Mungu. Asili yote, Yesu ni mti wa uzima. Sasa kama ni mti wa uzima, basi amekuja awe uzima wa ulimwengu ili autosheleze. Lakini Yesu amefanyika mkate wa uzima. Yesu ni mkate wa uzima, anafaa sana, anashibisha roho zetu. Yani anashibisha roho zetu. Zinakuwa roho zetu zimeshiba. Zimeshiba nini? Neno la Mungu. Ndio maana akaitwa yeye ni simba wa kabila la Yuda. Akishinda na leo ni mshindi, atakusaidia, atatusaidia juu ya shida zote. Ndio maana tunatakiwa kumpokea na kila mtu ampokee Amfanye Bwana na Mwokozi wa maisha yake binafsi. Kwa sababu mbinguni tunakwenda kila mtu binafsi. Hatuendi kwa kubebana mgongoni kwamba njoo shemeji yangu ulikuwa umeokoka, au njoo ndugu yangu, wifi yangu, nani sijui, njoo nikubebe mgongoni nikupitishe, kama leo watu wanavyoweza wakapitishana mahali. Unakuta anampitisha mahali, anavuka mahali, anatakiwa aende haraka. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Yesu anataka kila mtu amwendee peke yake ili aweze kumsaidia. Ndio maana Yesu Kristo anakava, anatosheleza katika maeneo yote. Ukimpeleka kwenye maji, yeye ni maji yaliyo hai. Ukimpeleka kwenye miti, yeye ni mti wa uzima. Ukimpeleka kwenye mwamba, yeye ni mwamba wa miamba. Ukimpeleka kwa wafalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Ukimpeleka kwa wanyama, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Unaona? Kwa hiyo ndio maana Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana, Yesu ni mtawala, Yesu ni mambo yote. Usije ukakwepa au ukajivunia vitu vingine ambavyo asili yake hakuna uzima. Mwenye chakula cha uzima ni Kristo Yesu peke yake. Yeye ndio amefanyika chakula cha ulimwengu wote. Amefanyika chakula kwa wanadamu wote. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kumwabudu, tunatakiwa kumuomba, wala hatuhitaji kuomba wafu. Tunamuomba yeye aliye hai, tunamwabudu yeye, Tunamwambia shida zetu, tunamwamini na tunamtumaini. Ukimwamini na kumtumaini, anakusaidia, anatusaidia. Unaona? Yeye ni msaada wa karibu. Ndio maana katika Zaburi neno la Mungu likasema 121 mstari wa kwanza, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, wala asisinzie anilindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Yesu Kristo ni mlinzi. Yesu Kristo ni chakula. Jenga tabia ya kumla Yesu kupitia neno lake. Jenga tabia ya kusoma neno. Jenga tabia, kwa sababu yeye ndiye asili ya mambo yote. Yeye ndiye chakula chetu cha uzima. Amekuja ili aupe ulimwengu uzima. Kumbe ulimwengu una njaa, ulimwengu una shida, ulimwengu hauna chakula cha kiroho. Ijapokuwa wanaweza wakalima, wakavuna maghala mengi, wakavuna magunia mengi, wakavuna vyakula vya kutosha. Hivyo ni vyakula vya kimwili, bado Yesu anabaki pale pale. Haleluya. Bado Kristo Yesu anabaki kwa mkate wa uzima. Bado Kristo Yesu anabaki, anafaa, anakava roho zetu wanadamu. Bado yeye anabaki kwa chakula. Wapendwa, hakuna asiyependa kula. Asilimia kubwa ya wanadamu wanakula. Sasa kama wanakula ni sawa. Mungu aliumba watu ili wale, lakini kadhalika aliumba wanadamu ili kwamba tule chakula cha kiroho, chakula kilichoshuka kutoka ambacho ni kipya kila iitwapo leo. Kila panapopambazuka Yesu ni mpya. Kila panapopambazuka Yesu ni uzima. Kila panapopambazuka yeye Bwana anatoa chakula. Kwa hebu ni kuombe kwamba tunacho chakula ni juu ya kila mwenye njaa. Ndio maana Yesu akasema, haya njoni, kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Kila aonaye kiu anatakiwa amwendee Yesu, kwa sababu yeye anatosha katika mambo yote. Yeye ni uzima wetu, yeye ni chakula chetu, yeye ni afya ya miili yetu yote. Akasema ameshuka ili aupe uzima. Kwa hiyo asili ya uzima wote iko kwa Yesu. Ndio maana tunapolila neno la Mungu tunakuwa hai kwa yeye, tunakuwa wazima kwa yeye. Haleluya. Penda kula neno la Mungu. Neno la Mungu ni msaada wako. Neno la Mungu ni kiongozi wetu. Neno la Mungu ni mtawala wetu. Neno la Mungu Linafaa sana kwa maisha ya mwanadamu. Hata kama unaumwa, neno la Mungu likiingia, magonjwa yanatoroka. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa neno lako Bwana, libariki. Umekuja ufanyike chakula na hakuna anayechukia kula, wote wanadamu tunakula. Tusaidie Bwana, kila mtu aupokee ujumbe huu, auelewe kwamba Yesu umekuwa chakula cha uzima. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba msaada wako Kristo Yesu na nguvu zako Bwana wa majeshi. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Soma neno la Mungu, kula neno la Mungu. Mungu akubariki.